Kama utakuwa unakumbuka, asubuhi ya leo tulikupa taarifa zikizungumzia kuonekana kwa video Vanessa akiwa ameshare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta stories zikionyesha akiwa anaondoka nchini Tanzania kuelekea Marekani, huko ambako familia yake kwa hivi sasa ipo huko, lakini pia mume wake na watoto wake. Na ujumbe ambao alikuwa ameuweka pale ni kuonyesha anarejea huko Marekani, lakini pia alishukuru wa Tanzania na Tanzania, lakini pia amewamisi watoto wake, kwa hiyo yuko safarini kurejea Marekani. Lakini hapa ameshare tena video ikionyesha akiwa yuko hospitali na katikati ya jiji la Dar es Salaam. So hii inaonyesha ni dhahiri Vanessa alikuwa nchini Tanzania, ameshuka kimya kimya na kutaka interview wala kutaka mtu yeyote afahamu kwamba yupo hapa nchini Tanzania. So amekwenda moja kwa moja hadi hospitali, tunaona yuko na mdogo wake Mimi Mars, na inaonyesha kabisa Mimi Mars kwa hivi sasa anaendelea vizuri. Nafahamu Vanessa na Mimi Mars ni mtu na mdogo wake. So Vanessa kaamua kufunga safari kutokea nchini Marekani mpaka Tanzania kwa mdogo wake. Kwa taarifa ambazo zilikuwa zinafahamika, Mimi Mars alipata ajali mwezi huu tarehe za mwanzoni kabisa akiwa anaelekea Arusha. Na hivi sasa kama unavyotazama video hii akiwa yuko fresh kabisa na anacheza karata hapo. So inaonyesha dhahiri hivi sasa ni mzima na anaendelea vizuri, na huenda tukamuona tena kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Hicho ndo ambacho amekishare Vanessa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hakuishia kushare tu video hiyo, akaweka na ujumbe hapa ikiwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kuwasikia kwa kile ambacho kilitokea kwa mdogo wake ambaye ni Mimi Mars. So hii ni kubwa sana na wengi wamekuja kuweka comment zao hapa wakionyesha ni jinsi gani wamemisi Vanessa. Wengi sana kuja kuzungumza hapa, wengine wakiomba kwa nini ameamua kuondoka kimya kimya bila hata kufanya interview au kuongea na Watanzania, na kwa nini aliamua kushuka kimya kimya. Nadhani ni mambo ya kifamilia kama vile ambavyo yeye mwenyewe alisema hapendi au wawaachie mambo ya faragha waende nayo wenyewe. So watu wengi wamekuja kucomment hapo, huyo anasema glory to God, huyo anasema karibu tena Tanzania, wawai watoto msalimie 7. Huyo anasema muda wa Mungu ni mzuri, amemsikia Mimi Mars na hivi sasa anaendelea na afya nzuri. Huyo anasema ufike salama mai wangu. Huyo anasema Mungu mwema, get well soon, nyie damu nzito kuliko maji. So tunaona wengi wamekuja kuzungumza na wengi wakiwatakia pole, wakiwawishi kurudi katika hali yao na kuendelea na afya bora na maisha mengine yaweze kuendelea. Wengi wamemisi sana Vanessa na comment nyingi zinaonyesha ni dhahiri kabisa wanatamani kumuona tena kwenye muziki na wanatamani aachie ngoma nyingine. Pia una nafasi ya kuniachia maoni yako sasa kisasa zaidi.